Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Ligandie.
Bwana, tuko hapa na mwanadada Irene Uwoya. Sasa hivi huyu bwana ni mtumishi wa Mungu huyo. Unapomzungumzia Irene Uwoya basi unatakiwa uelewe kabisa kwamba bwana uko unazungumza na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, mwakilishi au mtu ambaye anaeneza neno la Mungu duniani. Irene Uwoya, au sio? Kwa hivyo kuna video bwana hapa ambayo ameweza kuposti na mimi nikasema si mbaya, hebu acha nikusogezee mwana Together uweze pia kusikia kitu gani ambacho mwanadada Irene Uwoya kaweza kukizungumza kwa watu wake ambao wanamfuatilia. Unaona bwana, kwa watu wake ambao wanamfuatilia. Watu hawaamini kabisa kama Irene Uwoya bwana ndo huyu na amebadilika hivi. Watu hawaamini hilo kabisa. Tumsikilize hapa Irene Uwoya.
Nilienda sehemu kula baa, akatokea tu mtu from nowhere ananiambia, we ni mtumishi, unakujaje baa kula? Nilishangaa sana. So kama umeona baa ni sehemu ya watu wenye dhambi, basi mimi ndo sehemu ambayo natakiwa kuwepo, kwa sababu Yesu alikufa msalabani kwa watu wenye dhambi. Kwa hiyo mimi ndo sehemu sahihi kabisa ambayo natakiwa kuwepo ili kuwatoa watu kwenye dhambi na kuwaleta kumtumikia Mungu. Kwa hiyo naona ni sehemu sahihi ya mimi kuwepo. So nataka nikwambie kitu leo. Acha kujihesabia haki. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Ikiwa ukumbi wa sherehe ambao umefanya harusi yako wewe ambaye unajiona mtakatifu, ndo ukumbi wa sherehe huo huo ambao watu walikula bata jana yake na wakafanya vitu vya ovyo kabisa. Ikiwa shela la harusi linakodishwa, wewe umelivaa, wewe ambaye unajiona ni mtakatifu, shela hilo hilo ambalo umelivaa alilivaa kahaba jana yake. Ndio maana hapa duniani hatujaja kuhesabiana dhambi. Wewe haupo hapa kumhesabia mtu yote dhambi. Acha kujihesabia haki. Yesu ameagiza upendo. Ndio maana Yesu alifutwa miguu na kahaba na walimnyooshea vidole na aliwakemea. Kwa hiyo Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi. Acha kujihesabia haki. Na nataka nikwambie, niambie nyimbo za dunia ni zipi na nyimbo za mbinguni ni zipi? Unashindwa kuelewa kitu kimoja. Hizi nyimbo ambazo mnaona nyie ni za dunia, kuna nyimbo zinafundisha, kuna nyimbo ambazo zimeokoa watu wengi sana, kuna nyimbo ambazo zimefundisha watu wengi sana. Ni sawa sawa na movie tunazocheza sisi. Unaweza kukuta mimi nacheza kama kahaba, lakini sio kahaba, nataka kufikisha message kwa mtu fulani au kwa watu fulani, na nafundisha watu na naokoa watu. Kwa hiyo hayo yote ni mafundisho, lakini kuna nyimbo za dini. Kwa hiyo hakuna nyimbo za dunia wala hakuna nyimbo za mbinguni. Jamani, nachoweza kusema ndugu zangu, tupunguze, acheni hayo mambo. Nyie ndo mnaweka ugumu sana kwa watu kwenda kanisani kwa sababu ya mambo ambayo hayana hata maana. Unakuta mtu anatamani kwenda kusali, unakuta mtu anatamani kufanya kitu fulani, lakini anashindwa kwa sababu kuna watu wanapenda kujihesabia haki. Nataka nikwambie, Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Ukiona mtu anapambana kwenye maisha kurekebisha njia zake au kuwa karibu na Mungu, muombe na Mungu atakubariki. Tupunguze kujihesabia haki. Nawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nilienda sehemu kula baa, akatokea tu mtu from nowhere ananiambia, we ni mtumishi, unakujaje baa kula? Nilishangaa sana. So kama umeona baa ni sehemu ya watu wenye dhambi, basi mimi ndo sehemu ambayo natakiwa kuwepo, kwa sababu Yesu alikufa msalabani kwa watu wenye dhambi. Kwa hiyo mimi ndo sehemu sahihi kabisa ambayo natakiwa kuwepo ili kuwatoa watu kwenye dhambi na kuwaleta kumtumikia Mungu. Kwa hiyo naona ni sehemu sahihi ya mimi kuwepo. So nataka nikwambie kitu leo. Acha kujihesabia haki.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Ikiwa ukumbi wa sherehe ambao umefanya harusi yako wewe ambaye unajiona mtakatifu, ndo ukumbi wa sherehe huo huo ambao watu walikula bata jana yake na wakafanya vitu vya ovyo kabisa. Ikiwa shela la harusi linakodishwa, wewe umelivaa, wewe ambaye unajiona ni mtakatifu, shela hilo hilo ambalo umelivaa alilivaa kahaba jana yake. Ndio maana hapa duniani hatujaja kuhesabiana dhambi. Wewe haupo hapa kumhesabia mtu yote dhambi. Acha kujihesabia haki. Yesu ameagiza upendo. Ndio maana Yesu alifutwa miguu na kahaba na walimnyooshea vidole na aliwakemea. Kwa hiyo Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi. Acha kujihesabia haki. Na nataka nikwambie, niambie nyimbo za dunia ni zipi na nyimbo za mbinguni ni zipi? Unashindwa kuelewa kitu kimoja. Hizi nyimbo ambazo mnaona nyie ni za dunia, kuna nyimbo zinafundisha, kuna nyimbo ambazo zimeokoa watu wengi sana, kuna nyimbo ambazo zimefundisha watu wengi sana. Ni sawa sawa na movie tunazocheza sisi. Unaweza kukuta mimi nacheza kama kahaba, lakini sio kahaba, nataka kufikisha message kwa mtu fulani au kwa watu fulani, na nafundisha watu na naokoa watu. Kwa hiyo hayo yote ni mafundisho, lakini kuna nyimbo za dini. Kwa hiyo hakuna nyimbo za dunia wala hakuna nyimbo za mbinguni. Jamani, nachoweza kusema ndugu zangu, tupunguze, acheni hayo mambo. Nyie ndo mnaweka ugumu sana kwa watu kwenda kanisani kwa sababu ya mambo ambayo hayana hata maana. Unakuta mtu anatamani kwenda kusali, unakuta mtu anatamani kufanya kitu fulani, lakini anashindwa kwa sababu kuna watu wanapenda kujihesabia haki. Nataka nikwambie, Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Ukiona mtu anapambana kwenye maisha kurekebisha njia zake au kuwa karibu na Mungu, muombe na Mungu atakubariki. Tupunguze kujihesabia haki. Nawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.